Kwa nini mkutano huu Mheshimiwa mbunge amechagua kufanya katika kata ya Kimanga? Ndugu wananchi, jimbo la Segerea lina kata 13. Moja kati ya kata 13 ni kata ya Kimanga, ambapo kijiografia kata hii inaonekana haina maendeleo. Hilo ndiyo jambo kubwa Mheshimiwa mbunge lililomsukuma leo kuja kuzungumza na nyinyi wananchi wa kata hii ya Kimanga. Ukiondoa kata ya Kimanga, mimi natoka kata ya Kiwalani ambaye kwa sasa katika jimbo la Segerea inafananishwa na London, yani Uingereza. Lakini kwa nini kata hii ya Kimanga inaonekana haina maendeleo wakati kila kiongozi aliyesimama hapa, wenye viti wa serikali za mitaa wamezungumza maendeleo? Lakini kwa nini inaonekana hivyo? Mwaka 2015, 2016 vyama vya upinzani vilijiunga huko nyuma vikatengeneza kitu kinachoitwa Ukawa. 2015 nyinyi wananchi wa kata ya Kimanga mlichagua upinzani ukaingia madarakani katika ngazi ya udiwani kata hii ya Kimanga. Kutoka 2015 mpaka 2020 diwani wa kata ya Kimanga alikuwa anatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Mimi ninayezungumza hapa, wakati huo nilikuwa natokea Chama cha Wananchi Kafu kata ya Kiwalani. Wakati huo vyama hivi vilikuwa vimeungana na kutengeneza Ukawa. Moja ya mkakati wetu kwa wakati huo ni kumfelisha mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli. Diwani wa kata hii mzee mmoja alikuwa na nywele nyingi kichwani zilizojaa weupe akiitwa Mjema. Kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 tulisema jimbo la Segerea kata zote 13 hakuna kuingia maendeleo mpaka itakapofika mwaka 2020 ndiyo tutaruhusu maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu mkakati wa Ukawa ulikuwa kumwangusha Bonnah asirudi tena kwenye ubunge, kwa kuwa waliona aliingia ni kama vile kata zote 13 madiwani walikuwa upinzani, mbunge alikuwa anatoka Chama cha Mapinduzi. Sasa ilionekana akwamishwe ili wapinzani watakaporudi waseme hakuna maendeleo. Tumetoka mwaka 2020 tumekuja mpaka mwaka 2025. Huu ni mwaka wa uchaguzi 2024. Tunasimama tunasema Kimanga haina maendeleo. Kwa nini tunasema Kimanga haina maendeleo? Kimanga ina barabara za ndani 41 kutoka mwaka 2020 2025. Hivi ninavyosema, kati ya barabara 41 Mheshimiwa mbunge Bonnah Kamoli amezipambania barabara za nguvu zaidi ya barabara 7. Mwenezi wa kata ya Kipawa, mwenezi wa kata ya Kipawa kaka yangu Muhammad Mluya, yeye wakati huo tulikuwa wote Kafu kule, alikuwa mkurugenzi wa sheria wa wilaya ya Ilala wa Chama cha Wananchi Kafu. Amesimama hapa amesema, meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto, mkurugenzi wa jiji Satula, mkuu wa wilaya Mpogolo pamoja na viongozi wengine wa wilaya wamesaini kandarasi ya barabara zilizopo katika kata ya Kimanga. Ni barabara gani zilizosainiwa ambazo ndani ya siku 12 zinakwenda kutengenezwa? Nisikilize kwa makini. Moja ya barabara iliyosainiwa leo Ndani ya siku 12 na kwenda kutengenezwa ni barabara ya Savana mpaka Mwananchi. Hiyo ya kwanza ni jitihada za mheshimiwa mbunge baada ya nyinyi wananchi wa jimbo la Segerea kata ya Kimanga kuamua kufuta makosa yenu kutoka mwaka 2020 mpaka 25. Kata ya Kimanga sasa hadisi yake ni maendeleo, na leo barabara hizi zimesainiwa, ndani ya siku 12 zinaanza ujenzi. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa. Moja ni barabara ya Savana mpaka Mwananchi. Ya pili, nisikilize kwa makini. Mheshimiwa Mluya amesema zimesainiwa, lakini ya kusema barabara gani iliyosainiwa, mimi nakuja kutegua mtego. Barabara ya pili ni barabara inayotokea Bima ikielekea Mazda. Hii inafanyiwa maboresho katika sehemu zile zilizokuwa korofi. Kama mnaona hii barabara imebomoka bomoka sana. Sasa kutokea Bima mpaka Mazda hii barabara inafanyiwa maboresho. Huo mkataba wa leo uliosainiwa ni kurekebisha hii barabara. Barabara ya tatu, wale watu waliokopo maeneo ya Barakuda, Barakuda oye, kutoka Barakuda kuelekea Chang'ombe inakuja Mazda mpaka Maji Chumvi, imesainiwa leo kwa ajili ya kiwango cha lami. Ndugu zangu, 2015 mpaka 20 mlishindwa kupata maendeleo kwa sababu ulikuwa ni mkakati wa vyama vya upinzani kumfelisha Bonnah. 2020 tunakwenda 2025, leo tunaona barabara zinasainiwa na ndani ya siku chache zinaanza utaratibu wa ujenzi. Tumesikia hapa mwenyekiti wa kata akieleza ujenzi wa shule ya sekondari ya ghorofa katika kata hii ya Kimanga, ujenzi wa soko kubwa la kisasa katika kata hii ya Kimanga, na sasa tumesaini barabara. Mbali ya hivyo, kuna vivuko mbalimbali ambavyo vinakwenda kutengenezwa, kama tumemsikia hapa akisema kile kivuko cha Kasevu, Kasesu, Kavesu, ni Kavesu, Kasevu, Kavesu pale kwa yule manyaunyau, si ndio? Manyaunyau oye! Na kivuko cha kwa Mvaza, Mzava. Hivi haya majina ni ya pwani au bara? Eti Luta, ni majina ya pwani au bara? Kwa kimsingi maendeleo katika kata hii ya Kimanga hatutofika mpaka 2025, kata hii itakuwa kama debe. Ndugu wananchi wa kata ya Kimanga, msiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Ni wasii kuacha ngoma, kucheza ngoma inayopigwa na wapinzani kwa sababu wamechelewesha maendeleo katika kata ya Kimanga. Mimi natokea kata ya Kiwalani. Nilipoamua kutoka upinzani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi, nimepata barabara 14 za lami. Lakini kata hii iliongozwa na upinzani mpaka mwisho, mkakosa. Leo wanakuja wanasema Bonnah aonekani kata ya Kimanga. Wapi asipoonekana? Nimemsikia mwenyekiti hapa akisema iko minong'ono ya pembeni na maneno maneno yanayozungumzwa namna hiyo. Mimi nafikiri maneno haya wakati wake umeisha toka 2020 na sio sasa. Na ndio maana mkutano huu kwa makusudi umekuja kufanywa katika kata hii ya Kimanga. Jimbo la Segerea, moja kati ya majimbo yanayowaumiza kichwa sana wapinzani. Tuliona hivi juzi chama kimoja cha upinzani kikifanya maandamano ya kuzurura nchi nzima, na katika jiji la Dar es Salaam maandamano yalianzia katika jimbo la Segerea. Kwa nini yameanzia Segerea? Wapinzani plani yao, dhumuni lao, malengo yao ni kulipola jimbo la Segerea liwe jimbo linalowakilishwa na upinzani. Na ndio maana Wanajaribu kupiga ngoma wakiamini nyinyi wananchi wa kata ya Kimanga mtacheza ngoma hiyo. Niwakumbushe maandamano ama uzurulaji uliofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka katika jimbo la Segerea ulikuwa uzurulaji wa malengo ya kutafuta kiki ya kwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu vyama vya upinzani ni kama vimepoteza mwelekeo, ni kama vimepoteza dira, ni kama havina namna ya kufanya katika uchaguzi. Waliamua kuitisha maandamano wakiamini serikali itakuja juu, itazuia maandamano, na kwa sababu wanawatumia vijana dhaifu wa kimaskini, walijua watapigwa, watauliwa, kisha itatangazwa katika vyombo mbalimbali na wao watakuwa wamepata kiki ya kwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Shukrani za pekee kwa Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, ameng'amua mtego wa wapinzani, akawaacha wazurure, wakazurura nchi nzima. Waliporudi kwenye vikao vya tathmini wamepata zero, kwa sababu hakuna hata mtu aliyefinywa hata sikio, na hivyo Mbowe pamoja na wazurulaji wenzie wamejikuta wamezurura bure. Nikiwa kama meneja kampeni wa jimbo la Segerea, tunatoa warning, onyo, jimbo letu la Segerea mliache. Mwaka 2009 Mbowe pamoja na wazurulaji wengine mlifanya vurugu katika mji wa Mufindi. 2024 mmekuja tena mnataka kufanya vurugu zile zile tena mkianzia katika jimbo letu la Segerea. Ndugu wananchi wa kata ya Kimanga na jimbo la Segerea, tustukie mpango huu. Watu hawa wakishamaliza kufanya vurugu zao watasema maneno mengi, bona haonekani jimboni, bona haonekani Kimanga, bona ana hili na hili, bona ana hili na hili. Wakishamaliza kuwatia upepo, wanawachukua wanawaingiza barabarani. Vikitokea vifo, hata kulala matanga hawaji, tuwakatae. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM inafanya kazi ya kuleta maendeleo. Kimanga sasa inawekwa lami na leo mkataba umeshasainiwa. Mnachotakiwa wananchi wa kata ya Kimanga, maendeleo ni mchakato. Maendeleo hayaji kwa wakati mmoja. Jimbo la Segerea lina kata 13. Sasa hivi imetengenezwa kata ya Kiwalani, imetengenezwa kata ya Minazi Mirefu, imetengenezwa kata ya Kinyerezi. Awamu ya pili inatengenezwa kata ya Kimanga, inatengenezwa kata ya Kisukuru, inatengenezwa kata ya Liwiti. Tumpeni sapota mbunge wa jimbo la Segerea, tumpeni utulivu mbunge wa jimbo la Segerea, aitengeneze Segerea na kata zake.